Wakati wazee wetu wanatuambia siku zote kwamba kimya kingi kinakuaga na mshindo, tumeamini kwa sababu Wema Sepetu ameona kukaa kimya muda mrefu inawezekana ikawa inawapa jeuri kina fulani ya kumwongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Najua unaelewa kwamba Madam Wema Sepetu amekuwa kimya kwa muda mrefu fulani hivi, licha ya kwamba amekuwa akiongelewa vibaya sana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, lakini this time ameona isiwe mchongo yeye kujibu baadhi ya tuhuma ambazo zimekuwa zikimkabili, na ziita tuhuma kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akiongelewa vibaya sana, ukijumlisha muonekano wake pia baada ya kupunguza ama kukata utumbo amekuwa akiongelewa sana, lakini pia maisha yake mwenyewe amekuwa akizungumziwa I say isivyo kawaida. Leo ameamua kujibu baadhi ya maneno ambayo amekuwa mkimzungumzia vibaya, lakini kubwa kuliko anaomba kuachwa aendelee na maisha yake, kwa sababu ni ukweli kwamba amechoshwa na maneno ya raia ambao amekuwa akimwataki sana kupitia mitandao tofauti tofauti, especially mtandao wa Instagram. Huko ndo amekuwa anaandamwa sana, lakini ameamua kuja na jibu kidogo, na nafikiri pia ukae kwa kutulia, kwa sababu Gossip Unlocked iko hapa kukufahamisha zaidi yale ambayo unatakiwa kuyafahamu. Inawezekana unafahamu, lakini tutakufahamisha kiundani zaidi. Before sijazama kwenye kitu ambacho ametuandikia Madam Wema Sepetu, unajua pia umesubscribe, ndio maana unapata mapema kabisa info zetu, na umeturn on notification kengele hapo, basi unaenjoy ile fresh kabisa. Sababu ya wewe kukosa info zetu ni kwa sababu tu pia utaamua kupuuzia swala la kusubscribe, na hapo basi utachelewa, lakini umesubscribe ndio maana unaenjoy. Ameandika yafuatayo Madam Wema Sepetu. Make sure pia unaandikia comment yako hapo chini kuhusiana na kitu ambacho amefunguka Abraham Wema Sepetu. Ameandika kama ifuatavyo. Mimi najaribu hapa kunukuu yale ambayo ametuandikia kwa siku hii ya leo, lakini utaniambia maoni yako pia. Ifike muda tupeane break tena, tupeane break haswa, let me breathe. Na akaja hapa mbele akasema let me be, akaeka dash dash, nafikiri alikuwa anamaanisha tumwache awe yeye au vipi. Na hapa mbele akaandika hiki ni kitu nimekuwa nikikisema, nitaendelea kukisema, nakaa kimya, ila sasa naona ni too much jamani, ameandika jamani, niacheni, ameandika niacheni, afu hapa chini akaandika God. Ni maandishi ambayo ameandika kidogo kwa kusisitiza sana, that's why kidogo yamekuwa yananipa shida. Lakini hapa mbele pia ameandika kwani nimewahi kuwakosea nini kutwa midomoni kwenu. Yani nadhani hapa tutakuwa tunaelewana zaidi ninaposema anasema kutwa midomoni kwenu, yani ni the way ambavyo amekuwa akiongelewa vibaya, that's why amekuwa akijisikia nafikiri vibaya kama binadamu. Pia ukipita kwenye peji tofauti tofauti za udaku utaona pia the way ambavyo amekuwa akizungumziwa. Swala jingine ambalo nafikiri amekuwa halipendi ni kuna time pia alikuwa anaongelewa sana kuhusiana na mambo za mtoto na nini, na mara ya mwisho kitu ambacho kimemtoa povu sana ni kuwepo kwenye, kuna sehemu ambapo alikuwa anaenda ni kwa ndugu yake au dada yake kwa ajili ya kupata nafikiri kinywaji cha hapa na pale. Ndio maana kuna sehemu ameandika pia, nikiwa natoka sijawahi kuomba mtu yoyote hata hela ya bia au vipi. Yani kuna watu wanamuongelea mpaka inakuwa ile too much, na ndio maana amezungumza hivyo. Pia ameandika tena hapa, nikupe kidogo, japokuwa sitaweza kupita nayo yote kwa ukubwa au kwa namna ambavyo ameandika, ni maandishi mengi kidogo, lakini nikupe mwanga kidogo wa malalamiko ya Wema Sepetu na uweze kuniambia pia kwa upande wako kuhusiana na kitu ambacho kimeendelea. Ameandika pia Ken Chegero, have fun, yani ni kwamba mwanamke au bidada hatakiwi kuwa na furaha. Nafikiri ni kitu ambacho anakimaanisha hapa, yani yeye mwenyewe kama mwanamke ina maana kwamba mnataka asienjoy au vipi? Sasa amedropisha hapo, na hapa mbele pia ameandika nisifanye kitu, mbona Mbona nakaaga kimya sana na kuna muda naamua kuwa mpole, sifanyi chochote ila kutwa kuniandama, leave me in peace. Na akaandika tena, kwani nimewakosea nini? As if nikitoka na waomba hela ya pombe. Na hii nilikwambia pia pale nyuma amelalamikia swala hilo pia. Kubwa zaidi mtazamaji, nataka ufahamu tu kwamba madam wetu Abraham Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart, Miss Tanzania, mmoja kati ya mamisi ambao wameishi kwenye vichwa vya watu kwa muda mrefu mpaka sasa hivi, anachokiomba kwenu nyinyi wote ambao mnakuwa mnamwandama sana ni kumwacha aishi maisha yake. Yani kwa sasa mpaka amefikia sehemu analalamika, anatamani hata asiwepo kwenye mtandao wa Instagram, aendelee tu na maisha yake. Na kuna sehemu ameandika utasema nimeiba kupangiana maisha ndo kitu staki jamani, kwenda sehemu yoyote ni maamuzi yangu mimi. Alafu hapo mbele ameandika tena maandishi fulani akilalamika. So ni story iliyokaa hivyo kwa siku ya leo, lakini Gossip Unlocked nafikiri tumekusogezea kwa uchache uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea kwa dada yetu Wema Sepetu. Tumekusogezea kwa usikivu mzuri kabisa. Gossip Unlocked tumefanya hivyo, naamini pia umeweza kuenjoy. So make sure unatuandikia chochote hapo. Najua mpo ndugu zangu kibao ambao mnaitizama Gossip Unlocked sehemu tofauti tofauti za Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania najua mpo kibao na mnaenjoy sana. So make sure unatuandikia chochote hapo chini. Huyo ni Wema Sepetu ametudropishia ya kwake siku hii ya leo. Andika chochote sehemu ya maoni imeandikwa comment, click itafunguka, zeni jisikie huko nyumbani kuandika chochote hapo kwenye chama la wana. Kesho ni siku pia, lakini pia ni kupromise kwamba dakika chache tu zinazokuja Gossip Unlocked tunarudi hapa kwa sababu tunayo habari nzito ambayo unatakiwa wewe kuifahamu. So make sure uko connected na bando pia la kutosha, kwa sababu hutaki kukosa yajayo yanafurahisha, au vipi? See you.